Tuko nayo leo ni siri ya misalaba mitatu. Siri ya misalaba mitatu, hiyo ndiyo somo ambayo leo tunakuja kujifundisha. Kwa hivyo mimi nawaombeni tu kwamba tuwe watu wangwana, uweze kuchukua kalamu yako na karatasi, kwa maana leo kweli tuko na ujumbe ambao unawafaa wanadamu. Ndio maana tukasema hapa ni shule ya Biblia. Kuna watu hawajui hii, watu wengi hawajui hii, watu wengi hawajui hii. Kwa hivyo tunaendelea tu kuwaalikeni watu waweze kuweza kukaribia. Inaitwa The Mystery of the Center Cross, The Mystery of the Center Cross, yaani siri ya misalaba mitatu. Wewe usije ukafikiria Yesu alisulubiwa msalabani hivyo tu bure. Leo kuna siri hujawahi kuijua. Leo tunataka tuwaonyeshe watu wa hapa siri iliyo kubwa sana katika habari za misalaba. Sikia, dunia hii imekaribia sana. Mwalimu, sijui kama uko tayari.
Niko tayari.
Vizuri. Kwa hivyo sasa, kwa sababu hatungependa kupoteza muda leo, sasa tunaweza kuanza. Kwanza dunia hii, japokuwa unaiona namna hii, dunia hii iliumbwa na Mungu kwa siku sita. Mungu aliumba dunia hii kwa siku sita. Wacha hivyo wewe hata mahali pakubwa ambapo uliwahi kuenda, labda useme ni kwenye ushago. Hii hata wanadamu wengi ambao wako hapa Ruaka, ukiwauliza zile counties wameenda mingi, labda 20. Hapa Kenya kuna kaunti zaidi ya 47. Wewe haujatembea zote, japokuwa hiyo hata ni counties zinatengeneza Kenya. Kenya kwanza ndani ya Afrika ni nchi mojawapo wa zile ndogo. Afrika kuna nchi zaidi ya 54 Afrika. Afrika pekee kuna nchi zaidi ya 50. Ukienda dunia mzima, dunia mzima iko na zaidi ya nchi 290, iko na nchi zaidi ya hiyo. Sasa nakuuliza hivi, Mungu dunia hii, kwanza dunia huku unaona mahali watu wanakaa, hata ni padogo kuliko mahali kumekuwa covered by maji. Lakini Mungu yeye aliandaa kila kitu na kuumba dunia hii na siku sita. Tena hii ni dunia moja tu. Mungu ako na zaidi ya dunia 99 ameumba. Hii yetu tu ni kamoja. Tena hii hata ndio inaonekana ambayo ni bure kabisa. Kwa nini? Watu waliopo hapa katika dunia ya leo walianguka kwenye dhambi. Watu wa hapa, sisi watu wa planet Earth tulianguka kwa dhambi. Kuna dunia zingine nyingi Mungu aliumba hazijawahi kuanguka kwa dhambi. Nyinyi mnapofikiria ati Donald Trump analeta habari za aliens, munafaa mufikirie na musome Biblia mujue ni nini kinachoendelea. Ni kweli kuna watu ambao wanaishi kwa dunia zingine ambazo hazikuanguka kwa dhambi. Mungu anathibitisha hiyo. Kuna dunia zinaishi watu, lakini watu hao sio kama sisi. Watu hao hawakufi, watu hao wako hai, watu hao ni watakatifu. Watu watakao kuwa katika dunia hii watakapokufa na wakufe katika Kristo, Yesu akija atatupeleka katika dunia hizo. Asante. Kwa hivyo sasa sikilizeni. Mimi nataka msikilize. Na leo nataka munifuatilie kwa makini. Ndio maana sitaki nipoteze mtu leo hii. Kuna dunia nyingi ambazo hazijawahi kuanguka kwa dhambi, lakini my point ni kwamba mwisho umekaribia. Ufunuo wa Yohana 1:1, hebu soma andiko hiyo usikie.
Halafu tunaomba sasa. Hebu soma andiko hiyo, Ufunuo Yohana 1:1.
Ufunuo wa Yohana 1:1.
Mimi sio mwenyewe nasema mwisho umekaribia wa dunia hii. Sikia.
Ufunuo wa Yesu Kristo uliopewa na Mungu awaonyeshe watu wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu hayana Naye
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha nani?
akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani ya Yesu Kristo, yaani mambo yote yaliyoyaona.
Ambaye na ushuhuda wa nani? Heri
Heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliandikwa humo, kwa maana wakati u karibu,
wa kwa nini yote? Kwa nini? Kwa maana wakati
u karibu.
tunaanza sasa mafundisho ya leo, na muthikiririe wega andu magũkũrwaka, maana leo tuko na ujumbe ambao unafaa sana. Kuna kitu inaitwa the creation prophecy, unabii wa uumbaji. Yesu ukisoma katika Mwanzo 1:1 na Mwanzo 2 utapata jinsi Mungu alivyoumba dunia hii kwa siku sita. Siku ya kwanza Mungu akaumba light and darkness, akaseparate, ndio hiyo. Siku ya pili akaumba mbingu, yani huko baharini akatenga maji na akatenga dunia, nchi kavu. Siku ya tatu hivyo hivyo pamoja na mimea. Ya nne akatengeneza jua, nyota na hata na mwezi. Siku ya tano akaweza kuumba wanyama wa baharini na hata wanyama wa angani, ndege. Siku ya sita Mungu akamuumba mwanadamu pamoja na wanyama wengine. Siku ya saba Mungu akapumzika. Sikiliza, hii dunia kwanza haina miaka mabilioni. Hii dunia haina miaka mamilioni kama vile wanadamu leo haswa wanasayansi wanavyodhania kuwa dunia hii haina miaka mabilioni, kama vile Mungu alivyoumba dunia hii kwa siku sita. Kama alivyoiumba na kwa siku sita, aliipea dunia hii kukaa siku sita. Hebu tusomee Petero wa pili 3 mstari wa 8. Unaposikia Mungu aliipea dunia hii kukaa siku sita alafu iishe, ni hivyo kweli kweli. Lakini siku moja kwa Mungu, sikiza, ni miaka ngapi? Hebu soma andiko hiyo.
Lakini wapenzi, msilisahau neno hili,
Lakini wapenzi, musilisahau neno hili
kwamba kwa Bwana siku moja
kwamba kwa Bwana siku moja
ni kama miaka elfu elfu.
ni kama miaka ngapi? Oh, kumbe dunia hii japokuwa ilipewa siku sita za kukaa, kwa hivyo dunia hii ilipewa miaka 6,000. One day kwa Mungu equals 1000 years. Umesikia hiyo? Halafu siku ya saba aliyopumzika, wanadamu wote wanafaa wakuwe mbinguni wakipumzika 1000 years. Hiyo siku moja hii tunafaa tukuwe mbinguni tunapumzika. Sasa tunauliza, tumemaliza miaka 6,000 ama bado? Sikia, ngoja nikuonyeshe. This world is not a million years old. The age of the earth, wanasayansi wanasema, is about 4.54 billion years, determined by dating of the oldest rocks. Ukienda watu wa jiografia wanasema kuna kitu inaitwa carbon dating, ndio wanasema, wanafanya hiyo, wanapata kwamba dunia hii iko na miaka hii. Hao wote waongo, hawajui. Nataka nikuonyeshe dunia iko na miaka ngapi kwa mujibu wa Biblia. Sikia, sikia, tangu ulimwengu uumbwe hapa, hapa ndio ulimwengu uliumbwa, creation. Creation ilifanyika hapa, ulimwengu uliumbwa hapa. Tangu ulimwengu uumbwe mpaka wakati kulikuja gharika ya Nuhu, miaka 2,000 ndio iliisha. Tangu uumbaji mpaka watu waharibiwe na mafuriko ya Nuhu, 2000 years.
Hiyo shika kwa akili. Kisoma tu ukifanya historia yako kwa Biblia utapata Adamu kaishi miaka hii, mtoto wake kaishi miaka hii. Hiyo fanya jumuisho yako. Sisi tumefanya study na tumefanya research kuanzia creation mpaka Noah's flood miaka 2000. Kutoka wakati wa kizazi cha Nuhu mpaka wakati Yesu anazaliwa miaka ingine 2000. Nataka niwaulize, tangu uumbaji mpaka Yesu azaliwe miaka ngapi? Wewe usikii ni ngapi? 4000. Thank you so much. Miaka 4000. Yesu alizaliwa hapa. Ndio unasikia time inakuwa inasemwa time wakati wanarifaa na kuzaliwa kwa Yesu. Ndio unasikia huku kunaitwa BC, before Christ. Lakini sasa Yesu alipozaliwa hapa mwaka wa 27 baada ya Yesu kuzaliwa, yani AD 27, Yesu alibatiziwa hapa 27 AD. Baada ya 27 AD, 34 AD, mtumishi wa Mungu mmoja, ukisoma kitabu cha Matendo 7, Matendo ya Mitume 7 kuanzia 54 mpaka 60, mtume mmoja wa Yesu anaitwa Stefano alipigwa mawe akafa 34 AD hapa. Nataka usikilize. Ilipofika 96 AD, kitabu cha mwisho cha Biblia hiki kinaitwa Revelation kiliandikwa 96 AD na mtu anaitwa John the Revelator akaandika hapo. 100 AD mtumwa ama mtu ambaye anaitwa John akawa ameaga dunia. Sikia, 323 AD, nafikiri kanisa hapa ndio kanisa kupitia empire wa Kirumi anaitwa Konstantino walifanya habari za kuunda kanisa na kubadilisha ibada. Leo nitakuonyesha. Ilipofika 5 AD 570, miaka ikaendelea AD 1800 mpaka AD 2000. Leo tuko 2026. Leo 2026. Sasa mimi nataka niwaulize, kama Yesu kuzaliwa mpaka leo ni miaka 2026, maana leo tuko 2026. Sasa nataka niwaulize, kutoka kwa creation mpaka hapa ni miaka ngapi? Ha? Mimi nataka uongee. Miaka ngapi? 6,000. Ni kweli ni 6,000, lakini kuna 26. Leo tuko 2026. Kwa hivyo ni miaka 6,026. Mwalimu, tuwe pamoja Kwa hivyo sikia, 6,026 years zimeisha.
kabisa.
Sikia, kumbe kwa nini Mungu na alisema kwamba siku 6 ama miaka 6,000 dunia hii imepewa? Kwa nini saa hii bado dunia haijaisha? Maana tunafaa tukue tuko mbinguni katika siku ya saba, katika pumziko la kipekee, the millennium. Kwa nini dunia bado haijaisha? Ni kwa sababu hii. Ukiangalia wakati wa Noah's flood, watu waliambiwa waingie kwa safina waokoe nafsi zao. Mungu hakuwaua wale ambao walikataa kuingia kwa immediately, hakuwaua mara moja. Kumbe Mungu aliwapa kipindi cha neema, inaitwa grace period. Zamani hizo wakati Nuhu alipojenga safina na akamaliza kuhubiri, aliingia, lakini mvua haikunyesha hapo hapo. Hicho kipindi baada ya Nuhu kuingia kwa safina mpaka wakati mvua ilinyesha ilikuwa muda wa siku 7. Wao hawakujua, sisi tunajua kwa sababu tunasoma. Siku 7, kipindi hicho kinaitwa grace period, kipindi cha neema. Sikilizeni.
Mwalimu, Mwanzo 7 mstari wa 4.
Hebu soma hiyo usikie.
Mwanzo 7 mstari wake wa 4. Kwa maana baada ya siku 7
Baada ya siku 7
nitainyeshea dunia mvua.
Umesikia? Mvua itainyeshea nini? Dunia. Mvua itanyesha kwa dunia hii na watu watafariki dunia, wale ambao hawataingia kwenye safina. Hicho kipindi kinaitwa grace period, kipindi cha neema. Sasa miaka 6,000 yetu yote imeenda, lakini tumeenda 26 years. Hiki Kinaitwa kipindi cha neema. Watu wa hapa Ruaka, fikiriai, munaishi katika kipindi cha neema, na Mungu anaweza kuisha ama kumaliza kipindi chake cha neema, kwa sababu muda alioipa dunia hii umeisha. Gũtirĩ mũndũ ũĩ ihinda rĩa tha rĩa Ngai rĩgathira rĩ, no ihinda rĩrĩa thĩ ĩno yaheirwo gũikara nĩ rĩthiru. Miaka no tũthiĩ 26, no tũthiĩ 30, no tũthiĩ nginya 50, gũtirĩ mũndũ ũĩ rĩrĩa Jesu ekũnina ihinda rĩake rĩa tha. Hata wakati wa Nuhu hawakujua. Sisi tunasoma leo kwa sababu iliandikwa. Wao hawakujua kwamba ni siku 7 wamepewa, hawakujua. Kwa hivyo tuko 26 years katika period ya grace na hatujui itaisha lini. Yesu hata anaweza amua kuja kesho. Kwa hivyo dunia hii haina miaka babilioni. Dunia hii miaka 6,000 na tumemaliza muda wa kuishi. Tunangojea tu Yesu aweze kurudi. Sikia. Kizazi ndani ya Biblia generation inachukua 2000 years. Hiyo ni kizazi kimoja. Kwa hivyo kizazi cha kwanza kilikuwa kuanzia creation mpaka Noah's flood. Kutoka Noah's flood mpaka Yesu kuzaliwa ni kizazi cha pili, generation 2. Generation ya tatu inapatikana kuanzia Yesu mpaka leo hii. Yesu akasema kizazi hiki hakiwezi kuisha kabla sijarudi. Na mimi nawahakikishia hapa karibuni mtamuona Yesu anakuja, anakuja, anakuja kwa mawingu. Wewe kama ni mtu ambaye labda unaenda nyumbani kwa haraka, napenda tu nikuambie kama utasikiliza mafundisho haya mpaka mwisho, unaweza kuenda kwa YouTube utaangalia na uandike Tokeni Kwake Bible Prophecy. Ukiandika hivyo kwa YouTube utaweza kupata mafundisho haya, Tokeni Kwake Bible Prophecy. Ya pili, unaweza pia kuandika Daniel Lord's Loud Cry. Daniel Lord's Loud Cry. Ukiandika hivyo
Ama sauti kuu milimani.
ama sauti kuu,
Sauti kuu milimani.
Sauti kuu milimani. Ukiweza kuandika hiyo utaweza kupata mafundisho hayo kwa YouTube yako ukiwa umetulia. Lakini kwa sababu nyinyi mko hapa, mimi nataka sasa tuweze kuingia katika somo la siku ya leo. Sikizeni, naweka utangulizi. Leo unaona hii iko kwa Biblia, ibada ya kichwa itakatwa. Ibada ya kichwa itakatwa. Leo nataka niuonyeshe ibada ya kichwa ni gani na watu wa Ruaka wako hapa ndani. Ibada ya kichwa na ibada ya mkia ndiyo hii. Nataka niwaonyeshe leo hii. Hizo ni habari gani ambazo zinahusiana na ibada. Na usije ukafikiria wewe kwenda kanisani umefika mbinguni. Hii uko hapa, wewe uko hapa na mwingine yako kwa ya kichwa. Lakini hii itakatwa na hii itakatwa. Yesu anataka ibada hii. Sasa wewe enda nyumbani wakati haujajua hii ni gani katika ibada ya katikati ya mwili. Ya kichwa Mungu kakata atupe, ya mkia atatupa. Na hizo ni habari za unabii. Kwa hivyo watu waweze kungojea tuwafundishe kuhusiana na habari za siri ya misalaba mitatu. Sikia sasa. Lakini kabla ya hii, Timotheo wa kwanza 2 aya yake ya kwanza.
Basi nataka dua.
Basi kabla.
Basi kabla, inasema hivi Timotheo wa kwanza 2:1.
Basi Timotheo wa kwanza 2 aya yake ni ya kwanza. Kabla hatujawafundisha watu mambo haya, sikiliza Yesu vile anasema.
Basi kabla ya mambo yote,
Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme
zifanyike kwa ajili ya watu wote na kwa ajili ya wafalme
na wote wenye mamlaka.
na wote ambao ni wanadamu wenye mamlaka. Kwa hivyo kama uko na kakofia unavua, halafu tunaomba ndio tuingie kwenye lesson ya leo. Kwa hivyo tunaomba. Mungu mtakatifu, kupitia kwa jina la mkombozi Yesu, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa sababu leo umetuletea na umetupa ujumbe unaohusiana na ibada.
Mbili ambazo utakazozitupa na ibada kamilifu takatifu ambayo unawaita watu na walimwengu waingie katika ibada hiyo. Umesema ibada ya kichwa utatupa, ibada ya mkia pia utatupa. Tusaidie watu wa hapa Ruaka waweze kuelewa ibada hizi zote ni gani, wajiepushe nazo, waingie katika ibada ya katikati itakayowafikisha mbinguni. Mimi ninayeleta ombi hili sifai hata kuitanishwa na jina lako, ni mwenye dhambi tu ambaye amepotea, lakini kwa sababu ya neema nyingi umenipa nafasi hii niweze nikalete ujumbe huu hapa Ruaka. Wasaidie pia wasikilizaji, akili zao pamoja na masikio yao na macho yao ya kiroho ukayafunue, waweze kuelewa maandiko, waweze kuokolewa. Huu ujumbe pia tunajua sio wa kucheza, ni ujumbe ambao unawakasirisha wengi. Shetani muovu hapendi ujumbe kama huu ukiwafikia walimwengu. Tunamkemea katika jina la Yesu. Tunasihi pia ukaweze kushikilia anga pamoja na mitambo yetu ili ujumbe huu ukaweze kufika kama vile mapenzi yako yalivyo. Ni katika jina la Yesu tumeomba hata kuamini.
Amina.
Amina, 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 amina. Sasa tunaanza sasa siri ya misalaba mitatu. Mimi nataka unisomee kitabu kinaitwa Isaiah chapter 9 verse number 14. Usikie hapo sasa, ndio tunaanza sasa. Isaiah chapter 9 verse number 14. Hebu soma andiko hiyo usikie.
Kitabu cha Isaya 9 mstari wake ni wa 14.
Hebu soma.
Maandiko inasema,
Maandiko yanasemaje?
kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli.
Kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli.
Hiyo inasema kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa
Aje mwalimu, Sawa. Mungu atakata katika Israeli, atakata kichwa na atakata mkia,
na mkia, na mkia,
atakata kichwa na atakata mkia, halafu
mkia, kuti na nyasi
kuti na nyasi
katika siku moja.
Katika siku moja. Endelea na andiko tusikie.
Mzee mwenye kuheshimiwa.
Sasa sikiliza, tushaambiwa kwamba Mungu atakata kichwa, ndio hiki atakata. Kumbe hii ni Biblia. Kichwa atakata, kichwa atakata, Mungu atakata kichwa na pia atakata mkia. Ukisikia kichwa inakatwa na mkia inakatwa, ni nini kinabaki? Si ni mwili? Mwili ndio unabaki. Akishakata atabaki na mwili. Sasa sikiliza, mzee ati amesemaje?
Mzee mwenye kuheshimiwa
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye mzee mwenye kuheshimiwa ndiye halafu
ndiye kichwa, kichwa, na nabii afundishaye uongo Ndiye mkia.
ndiye. Nataka tuende polepole. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Lakini kama unavyosikia, katikati ama mwili haukatwi. Sasa tunauliza, hizi ni habari gani za mzee mwenye kuheshimiwa, nabii afundishaye uongo na habari za siri? Hizo ni vitu gani sasa? Kumbe unapoona kifo cha Yesu msalabani, unapoona kifo cha Yesu msalabani kiko na maana, kiko na maana. Hizi ni habari za ibada, hizi ni habari za ibada. Leo 2026 hakuna ibada nne, hakuna ibada mbili, ibada ni tatu. Ibada ya kichwa na ibada ya mkia, ibada ya kichwa, ibada ya mkia. Lakini ibada ya kichwa itakatwa itupwe, ibada ya mkia itakatwa itupwe. Yesu anataka hapa. Isaya akaendelea akatuambia, mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, nabii afundishaye uongo ndiye mkia, ndiye mkia.
Mkia.
Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu ulipokuja hapa duniani, katika habari za kifo chako unazungumzaje kuhusiana na mzee mwenye kuheshimiwa ama kichwa ama mkia na nabii afundishaye uongo? Wewe unazungumzaje kuhusu hao watu watatu ama hao wawili?
Hebu tuone kitabu kinaitwa Yohana. Usome 10 mlango wa kwanza usikie. Hii ni siri hautawahi sikia makanisani. Mimi naomba usikie. Siri hii inafundishwa tu na wale watu ambao wanaelewa Biblia. Hebu soma andiko hiyo.
Yohana Injili 10:1.
Soma.
Yesu aliwaambia,
Sasa Yesu aliwaambia, mwalimu.
Amin, amin,
Amin. Twende kwa haraka kidogo.
amin, amin, nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo,
Amini, amini. Nawaambiaje? Yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo,
lakini akwea,
lakini huyo akwea penginepo.
huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Tulia. Yeye ni mwivi tena ni mnyang'anyi.
Ni mnyang'anyi.
Yeye ni mwizi tena ni mnyang'anyi.
Ni mnyang'anyi.
Wewe ushawahi kujiuliza kwa nini Yesu lazima angesulubishwa na mwizi na mnyang'anyi? Ushawahi kujiuliza ni kwa nini? Kwani wizi ndio dhambi kubwa duniani? Kwa nini asingesulubishwa kahaba? Kwa nini asingesulubishwa muuaji? Kwa nini asingesulubishwa watu ambao ni watu ambao wanafanya dhambi ambayo ni mbaya hata zaidi kuliko hii? Kumbe lazima wangekuwa mwizi na mnyang'anyi, na hawangekuwa wanne. Lazima wangekuwa hao wawili. Yesu angesulubishwa na watu wengine watatu, yaani wote wawe wanne, Biblia ingekuwa ya uongo. Yesu angesulubishwa hapa, ama yeye asulubishwe hapa, alafu huyu awe ndiye amesulubishwa hapa, pia Biblia ingekuwa ya uongo. Kwa nini? Habari za kifo cha Yesu msalabani, habari za kifo cha Yesu msalabani ni siri, ni siri kubwa inayohusiana na ibada zitakazokuwa 2026. Sikiliza. Ndiyo maana Yesu anasema atakao sulubiwa na wao ni wawili, mmoja mwizi na mwingine mnyang'anyi. Kumbe mwizi ndiyo ibada ya kichwa na ndiyo ibada imeitwa ya mzee mwenye kuheshimiwa. Mnyang'anyi ni ibada ya mkia, na pia mnyang'anyi ni ibada ya nabii afundishaye uongo. Ibada ya katikati ni ya Yesu Kristo. Mnafaa muingie hapo. Nataka niwaonyeshe leo hii 98% hapa watu wa Ruaka wako hapa na wengine hapa. Sasa tunaanza kujiuliza, kwani difference ya mwizi na mnyang'anyi ni gani? Mwizi huibia mtu kwa siri. Wewe unaweza kuwa na simu hivyo vile umesimama, lakini baada wakati unaenda nyumbani na wewe umekuwa ukisikiliza tu mahubiri hapa, ukiangalia simu na ilikuwa kwa mfuko hauna. Kumbe kuna mwizi ambaye amekuibia simu lakini haukusikia. Mwizi anaiba kwa siri, huwezi sikia. Lakini mnyang'anyi anakuhanda. Ukipita kwa hizi chorochoro hizi, anakuhanda na kisu, anakwambia wewe nipee simu ama nikudunge. Huyu anaitwa mnyang'anyi. Ananyang'anya mtu kitu kwa lazima, kwa kumuhanda. Huyu anaitwa mnyang'anyi. Ndio maana Yesu lazima angesulubishwa na watu hao wawili. Hao ni siri, hizo ni siri. Nataka unisomee kitabu cha Zekaria 13 usome mstari wa 8. Hizi ni ibada na ndio nikuthibitishie ni watu, wacha usikie. 13:8 kitabu cha Zekaria usikie. Umefika mwalimu? Zekaria 13 aya yake ya 8.
13 na inasema, basi tazama, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu mmenena ubatili na kuona uongo, basi kwa sababu hiyo mimi ni juu yenu, asema Bwana, Bwana Mungu, na mkono wangu utakuwa juu ya manabii wanaoona ubatili.
Basi tazama, Bwana Mungu anasema hivi. Sawa. Alafu unasoma andiko gani?
Ezekieli
Nimesema Zekaria 13:8. 13:8 itakuwa vizuri zaidi. Zekaria 13 aya yake ya 8. Zekaria 13 na 8. Nataka usikie mafungu haya matatu.
Inasema hivi,
Wewe ukikosa kuwa kwa fungu hili, sikia vile kinafanyika.
Zekaria 13 mstari wa 8, hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote
Soma. Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote ya Kenya na dunia yote
mafungu mawili
Mafungu mawili
yatakatiliwa mbali.
Kumbe kama vile Isaya alijua fungu la kwanza la kichwa litakatwa litupiliwe mbali, fungu la pili la mkia litakatwa litupiliwe mbali. Kumbe Zakaria pia anaingiliana kabisa na Zakaria na Isaya, wanajua kabisa mafungu mawili yatatupiliwa mbali. Halafu
inasema nao watakufa.
Wao watafanyaje?
Watakufa, asema Bwana.
Sikilizeni tafadhali, naomba mtusikilize kwa sababu mkipatikana katika ibada hizi mbili, hizi ibada mbili, mtauawa na Mungu. Halafu
lakini fungu la tatu,
lakini fungu la tatu Litabaki wapi?
litabaki humo. Humo.
Halafu
nami nitalileta fungu lile la tatu,
fungu hili la tatu Mungu anasema atalilete
na kulipitisha katika moto.
Watu wa Mungu wanapitishiwa katika moto, yaani kudhihakiwa na kujaribiwa hapa.
Nami nitawasafisha kama fedha
watasafishwa kama fedha Halafu
isafishavyo. nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo.
Nitawajaribu kama vile dhahabu inavyojaribiwa.
Inasema Wataliitia jina langu.
soma vizuri. Hawa wataliitia jina la Mungu, Naye Mungu atafanyaje?
nami nitawasikia. Nawasikia, mimi nitasema.
Alafu atasemaje?
Watu hawa,
Mungu atasema katika fungu la tatu, watu hawa
ndio wangu.
Watu hawa ndio
wangu, na inasema
watu hawa ndio Basi tulia, thikĩrĩria.
wangu.
Ndĩrenda nguonie. Horera, horera, niĩ ndĩ Mũkristo, ndĩ Mũkristo. Wĩ Mũkristo eh? Rĩu ndĩrenda nguonie atĩrĩrĩ, nĩ ũrona we na ndĩna ma no ũkorwo wĩ haha. Nona haha wĩ Mũkristo ndio, no wĩkorwo wĩ haha, wĩ haha. Na Jesu agũkora haha no gũkũraga agakũraga. Na ũrĩa agagũkora haha, Jesu angĩgagũkora haha no gũkũraga ageka atĩa? Agakũraga. Sasa tunaanza kujifundisha ibada hizi mbili, tunaanza nazo. Na mimi nataka tuanze na ibada ya mkia. Sikia ibada, kumbuka tumeambiwa, hebu rudi katika Isaya 9 mstari wa 14. Mafungu haya matatu tunaanza kuyaangalia. Kumbe ndio maana Yesu lazima angesulubishwa na wezi watatu, si unaona? Sikia, tulikuwa hapa, sikia. Huyu ni mwizi, alisulubishwa na Yesu msalabani. Huyu ni mnyang'anyi, alisulubishwa na Yesu pale msalabani. Lakini mnyang'anyi ni hatari, maana huyu hawezi kukubali huyu. Ndio unaona pale katika msalaba, huyu mnyang'anyi alimwambia Yesu, wewe ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, si ushuke chini ujiokoe na hata utuokoe na sisi. Hivi ndivyo huyu anaongeaga. Huyu ako very proud huyu. Lakini huyu kweli anajua dhambi zake na ako hapo, lakini mpaka aache aingie hapa huyu. Ndio maana Yesu baadaye akawahurumia. Nataka niwaonyeshe leo hii ibada. Rudia 9:14 tusikie.
Inasema Isaya 9:14. Kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli Kichwa na mkia,
nini na nini? kichwa na mkia, kuti na nyasi Halafu mzee mwenye kuheshimiwa ndiye Nabii, endelea.
kuti na nyasi, katika siku moja. mzee mwenye kuheshimiwa, ndiye kichwa, kichwa. Na nabii afundishaye uongo,
nabii afundishaye uongo Na Mungu anasema atakata huyu na atakata huyu, huyu ndiye atabaki.
ndiye mkia.
Sawa eh?
Ndio.
Nataka tuendelee sasa, usikie. Tunaanza sasa, tunaanza. Hapa msalabani kuna nabii afundishaye uongo na kuna mzee mwenye kuheshimiwa, lakini mafungu haya mawili yatakatwa, yatakatwa kabisa, na Mungu aachane nayo. Wewe ukipatikana hapa ama hapa, kuna shida. Ndio unasikia, na wote wako na ibada zao. Hakuna ibada nne, ibada ni tatu.
Nataka tuanze na moja sasa. Nataka tuanze na ibada moja. Sikia. Nataka tuanze na ibada hii. Nataka tuanze na ibada ya mkia. Si Yesu amesema kuna mzee mwenye kuheshimiwa, ibada ya kichwa. Yesu amesema kuna nabii afundishaye uongo, ibada ya mkia. Nataka tuanze na mkia, turuke ya katikati, twende ya mzee mwenye kuheshimiwa, maana hapo ndio wengi mumejaa. Halafu baadaye tutamaliza na ibada ya katikati, ibada ya Yesu Kristo, ambao wote wanaotaka kwenda mbinguni wanafaa waingie hapa. Kwa hivyo tunaanza na upande huu, ibada ya nabii afundishaye uongo. Sasa tunajiuliza, kwani Mungu unasema kuna nabii, sio manabii wafundishao, nabii afundishaye uongo. Kwani uongo ni nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 22. Ukisikia nabii ambaye atafundisha uongo huo, Biblia anasema wewe utoke kwao. Ndio maana nimekuwekea picha hapa. Nabii afundishaye uongo ni huyu, acha nikuonyeshe. Ni huyu anaitwa Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, nabii wa Waislamu. Huyo ndiyo nabii anayefundisha uongo, na hatuwezi kumwekelea. Tutasoma Qur'ani na tutasoma Biblia ndio athibitishe kabisa ni nabii afundishaye uongo. Haya, hebu soma hiyo tusikie.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:22. Ni nani aliye mwongo?
Ni nani aliye Ni nani aliye
mwongo? mwongo? Ila yeye.
Ati?
Ila yeye.
Ila ni yeye
akanaye ya kuwa Yesu.
Kwa hivyo ukisikia mtu anafundisha na kusema ama anakana kwamba Yesu
si Kristo, huyo ndiye mpinga Kristo.
alafu Endelea.
Yeye amkanaye Baba na Mwana.
yeye Sikiliza, yeye akanaye Baba na Mwana wa Mungu, yeye aje?
inasema Kila amkanaye Mwana,
kila amkanaye Mwana Hanaye nani?
hanaye Baba. Hana Baba.
Hana Baba. 5:10 waraka huo wa kwanza wa Yohana.
Waraka kwanza wa Yohana 5 mstari wa 10.
Halafu tuthibitishe kabisa, tuthibitishe kabisa, tuthibitishe kabisa.
Inasema waraka kwanza 5:10 inasema, Yeye amwaminie mwana wa Mungu,
hebu soma. amwaminie mwana wa Mungu ati anao huo nini?
anao huo, anao huo, Ushuhuda ndani yake.
Amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Asiyemwamini,
sikiliza, asiyemwamini,
asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo,
amemfanya yeye kuwa Kwa hivyo mtu muongo ni yule amekataa kabisa habari za mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
mwongo. kwa Mungu, Kwa kuwa
Tulia. Bwana tusikie.
Kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
ya kwamba amemshuhudia, Kumbe Mungu ako na mwanawe anaitwa Yesu Tunaona mwizi aliyekuwa hapa katika mnyang'anyi aliyekuwa upande huu ananyang'anya watu kwa ukweli.
Kristo.
Nabii Muhammadi aliwanyang'anya Uislamu na Waislamu wote duniani, akawanyang'anya ukweli, akawanyang'anya ukweli. Ni ukweli gani huo aliwanyang'anya ndio aitwe muongo? Maana Biblia imesema yule ambaye ni muongo ni yule anakana mwana wa Mungu. Sikia, ni kweli. Sasa tunauliza, Nabii Muhammadi alinyang'anya Waislamu ukweli gani? Ni ukweli gani? Ni ukweli gani aliwanyang'anya? Aliwanyang'anya ukweli ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hebu soma 17, usome mstari wa 5 Mathayo. 17:5 Mathayo. Tunahakikisha kabisa Yesu ni mwana wa Mungu.
Lakini Nabii Muhammadi kama mnyang'anyi aliyekuwa katika upande wa kushoto wa ibada wa kifo msalabani, yeye Nabii Muhammadi amewanyang'anya watu. Na leo tunasoma Qur'ani. Sikia. Qur'ani tunasoma 1988 Qur'ani. Hebu soma hiyo kwanza.
Mathayo 15.
Mathayo 17 mstari wa 5.
17 mstari wa 5 Mathayo.
Tunauliza ni ukweli gani huyu aliwaibia Waislamu?
Inasema, alipokuwa katika kusema,
Alipokuwa katika kusema, tazama,
tazama, wingu jeupe likawatia uvuli.
wingu jeupe Sasa tunaangalia ibada ya huyu nabii afundishaye uongo, anaitwa Muhammadi. Ndiye huyu. Ndiye huyu. Sasa ni ukweli gani amewaibia? Hebu soma hiyo.
Inasema,
Alipokuwa katika kusema,
na tazama, sauti ikatoka katika ile wingu,
sauti ikatoka mbinguni katika lile wingu, ikasemaje?
ikasema, Huyu
Mungu akiwa mbinguni akasema, Yesu
huyu ni mwanangu,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
mpendwa wangu, ninayependezwa naye, pendezwa naye.
ninaye na Umesikia hiyo? Kumbe Yesu kabisa ni mwana wa Mungu, Lakini Qur'ani na Waislamu wote, kwanza ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, wanasema mbingu na ardhi ziko karibu kupasuka.
Wa Mungu.
Ati hayo ni matukano kabisa, matukano makubwa. Watu wanamtukana Mungu kwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Waislamu wote tunawaiteni kwa machozi mengi na kwa huruma. Yesu kabisa ni mwana wa Mungu. Unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, hapo ndio kuna wokovu. 3:16 Yohana. 3:16 Yohana. 3:16 kitabu cha Yohana Injili.
Yohana Injili 3:16.
Ni andiko ambayo kila mtu anajua, mlevi, mtoto, wote wanajua andiko hiyo. Kwa maana jinsi hii ati Mungu wewe
Inasema, kwa maana jinsi hii inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele.
akamtoa wa ali Kwa hivyo kabisa kabisa Yesu ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa nataka nikuonyeshe Muhammad alipokuja duniani alisemaje? 1988 Qur'an
Inasema hivi.
1988 hapa.
Hii ama sawa.
Sikia 1988 Qur'an
Inasema hivi Qurani, na wao ati husema kuwa Armani mwingi wa rehema ana mwana.
Na wao husema kwamba Mungu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, wanadamu wa Kristo wanasema ati ana mwana.
Hakika
Sasa Muhammad anasema hakika,
hakika mmeleta jambo la kuchusha mno,
anasema hilo kwanza ni jambo la kuchukiza mno.
zinakaribia mbingu kutatuka kwa hilo,
Umesikia? Ati zinakaribia mbingu na ardhi kutatuka kwa kutambuka kwamba
na ardhi kupasuka na milima kuanguka vipande vipande, kwa kudai kwao kuwa Armani mwingi wa rehema ana mwana,
kwa nini? Umesikia hiyo? Yaani wanasema kabisa Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu.
wala hahitaji Armani mwingi wa rehema kuwa na mwana.
Umesikia? Hata tulia. Waislamu kabisa wamekataa Yesu sio mwana wa Mungu. Wamekataa. Wakati ambapo Yesu anasema utakapoamini kabisa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na ndio unaona, najua mimi nataka niwaonyeshe kabisa. Nataka niwaonyeshe kitu. Nataka nikuonyeshe. Unaona huyu mnyang'anyi, tulia. Huyu mnyang'anyi alipokuwa na Yesu pale msalabani, huyu mnyang'anyi hapana mchezo. Aliambia Yesu ati kwanza kwa dharau, ati ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Ndio unaona Waislamu leo hakuna hata moja anaweza kukubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ni 1988. Ukitaka kuongeza 601 Qur'ani, usisome kwa sababu hatuna muda. Mimi nataka niwaonyeshe ibada yote ya Waislamu, ibada yote ya mnyang'anyi, ya mkia, ya nabii afundishaye uongo. Yesu akikupata hapo, tafadhali, amesema atakuumaliza. Ndio maana Yesu ametutuma, na katika habari za siri ya misalaba mitatu, ujumbe huu, watu watoke katika ibada ya Uislamu.
Leo usiondoke kama hujasikia mzee. Mzee mwenye kuheshimiwa ako na 90% ya Wakristo hapa Ruaka.
Mwalimu, swali ni hiyo ilikuwa ni sura gani?
Hiyo inaitwa Suratul Maryam. Suratul Maryam, Qurani aya ya 88. Kwanza, lakini sasa niingie kwa Waislamu sana. 19:88. Halafu tushasoma hiyo.
19.
Sasa sikiliza. Nabii afundishaye uongo ni nabii wa Waislamu. Nabii Muhammadi anaitwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ndiye huyu. Kwanza Waislamu wanaamini hawa wote ni manabii. Nabii Adam, Nabii Idris, Nabii Nuhu, Nabii Hud, Nabii Salih, Nabii Yakub, yani Yakobo, Nabii Ishaka, Ismail, Lut, Nabii Ibrahim, Nabii Yusuf, Nabii Ayubu, Nabii Shuaib, Nabii Musa, Nabii Harun, Nabii Alyasa, Nabii Ilyas, Nabii Sulaimani, Nabii Daud. Wanasema huyu ni Daudi mwenye kuandika Zaburi. Nabii Dhulkifl, Nabii Yunus, huyu ni Yona, Nabii Zakaria, Nabii Yahya, Yohana Mbatizaji, Nabii Isa, huyu ndiye wanasema ndiye mtume anaitwa, nyinyi mnamuita Yesu, wao wanamuita Nabii Isa huyu. Tena wanasema Yesu hajawahi kufa. Yesu sio mwana wa Mungu na hakufa msalabani, wanasema Waislamu. Wakati sisi na hapa tunapeana maswali, msije mkatatiza msomaji tafadhali. Wewe ukisikia kama kuna shida unakuja tu unauliza swali, tutakupa nafasi. Wasitatiza msomaji.
Wamechemuka sana.
Watakuja, tutasoma Qur'ani hapa, usijali. Nikishamaliza kufundisha swali tunapeana. Kwanza, naam.
Mwalimu wangu, On Sunday tunakuja na Quran mpya.
Hata iko hapa, iko wapi ile tulikuwa nayo ya Kizungu?
Ya Kiingereza iko hapa.
Wakitaka tu tutasoma.
Tutakuja na Kiswahili Sunday.
Kabisa.
Asante.
Sikia, Nabii Muhammadi kwanza na ndio.
Mwalimu kwanza Wakuje na shehe.
Wakuje na mashehe. Sitaki mtu nikimuuliza andiko ananiangalia tu.
Kabisa.
Wakuje na mashehe na maimamu wa Kiislamu, wale ambao wanaelewa kile tunasema.
Walimu. Kabisa.
Maana sisi ni wasomi.
Na itakuwa live.
Hatutaki kufanya kitu inaitwa kuwekelea watu.
Kabisa.
Tunataka watu ambao wamesoma Kwa hivyo tukiweka hoja wanaijibu na usomi.
wazi wazi. Kabisa.
Maana hatutaki vita na kukosea Waislamu, ni ndugu zetu. Si tunafanya kazi na wao huku.
Ni ndugu zetu.
Si ndugu zetu ambao wako katika mabiashara ambazo tunafanyia kazi.
Kabisa.
Kwa hivyo ni watu ambao ni wa Mungu, lakini Mungu anawaita watoke katika Uislamu. Hiyo hatuwezi kusahau. Maana Mungu akiwapata hapo, Mungu akiwapata kwa huyu nabii afundishaye uongo, nabii ambaye amekataa Yesu sio mwana wa Mungu, watu wote ambao watapatikana hapa, kwanza huyu, wacha hao watu wa hapa. Huyu ndiye anatambulikana Kenya mzima, Tanzania, Uganda na East Africa yote. Anaitwa Sheikh Habibu Mazinge. Huyu pia anaungana na Muhammadi na kudai kabisa na kusema kama Qur'ani kwamba Yesu sio Mungu wala sio mwana wa Mungu, na anasema ushahidi huo uko kwa Qur'ani, lakini ushahidi huo haupatikani kwa Zaburi. Hapa anadanganya. Ushahidi huo hauwezi kupatikana kwa Injili. Ushahidi huo hauwezi kupatikana kwa Taurati. Hauwezi kupatikana kwa Taurati. Kwa nini? Nataka tuangalie katika kitabu cha Zaburi. Yesu ni mwana wa Mungu. Ndiyo, 8:22 Zaburi. Sikia.
8:22. Zaburi 8:22.
Hebu soma hiyo ama Methali.
Inasema hivi.
Hebu soma hiyo. Methali, nafikiri.
20 Oh, Mithali. Safi.
Tuangalie Methali 22.
Mithali 8 22 inasema hivi.
Mungu ako na mwana, usije ukasema Mungu hana mwana.
Inasema Zaburi 8:22.
Soma.
Bwana alikuwa nami mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale.
katika halafu Halafu
Inasema Inasema hivi: Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia, wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati visipokuwako chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa Haijawekwa imara, kabla vilima nalizaliwa, Nalizaliwa.
Aje? Nalitukuka toka zamani, Tangu awali, vilindi halafu nilikuwa nimefanyaje? Kabla ya vilima nimefanyaje? Sasa mimi nataka niwaulize, ni mwanadamu yupi huyo ambaye alikuwa hai ama alikuwa amezaliwa kabla ya dunia hii kuumbwa? Ni Yesu Kristo peke yake. Kumbe Yesu kabisa ni mwana wa Mungu. Nabii afundishaye uongo akawafundisha Waislamu kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Na ibada hii imejaa kiburi. Ibada hii ndio unaona Waislamu hakuna siku watakubali hiyo. Swali nikimaliza hii utauliza. Tafadhali tu niruhusu tu nifundishe, halafu nawapa nafasi ya maswali mengi. Kila mtu tamjibu tena kwa upole na kwa hofu, maana Yesu amesema hiyo. Ibada hii Yesu anasema ya mzee kwanza, hata afadhali hii kidogo. Wakati nitakapofika kwa mzee mwenye kuheshimiwa, hapo ndio utashangaa. Wakristo wote wamejaa hapo, wengi. Ndio maana Yesu anasema ibada ya kichwa na ya mkia, na usitoke hapa kabla hujajua mzee mwenye kuheshimiwa ni nani. Maana Yesu amesema atakata mzee na atakata nabii, yaani atakata kichwa na atakata mkia. Kwa nini Yesu lazima angesulubishwa katikati? 19, usome mstari wa 18 kitabu cha Yohana. Hebu soma hiyo.
Yohana Injili 19 Inasema hivi.
Mstari wa 18. Hebu soma.
Yohana 19 mstari wake ni wa 18. Maandishi inasema, Maandiko inasema wakamsulubisha huko,
Aje? Wakamsulubisha Yesu huko,
na wengine wawili pamoja naye,
na wengine wawili pamoja na yeye, mmoja huku na mmoja huku, Yesu wapi?
mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Katikati.
Yesu wapi?
Katikati.
Kumbe Yesu hangesulubiwa upande huu. Ndio maana nikasema hii ni siri. Hii ina represent ibada tatu zitakazotokea duniani wakati wa mwisho wa dunia. Leo hakuna ibada kadhaa. Ndio unaona hata nabii afundishaye uongo asingekuwa na siku ya huyu. Huyu nabii afundishaye uongo alienda akachukua Friday ndiyo siku yake ya ibada. Huyu habana mchezo. Sikia, nabii afundishaye uongo anaitwa Muhammadi. Nishamalizana na ibada yake. Nataka niruke ibada ya Yesu halafu niingie kwenye ibada ya mzee mwenye kuheshimiwa. Ibada ya mzee mwenye kuheshimiwa. Mzee mwenye kuheshimiwa sio mwingine, ndiye huyu. Biblia 1 2. Sikiliza, Biblia ya mzee mwenye kuheshimiwa, yani Biblia inajua kabisa kuna mtu aitwaye mzee mwenye kuheshimiwa. Ndio unaona hakuna siku Pope atawahi kuwa mwanamke, hakuna, hakuna. Kwa maana Biblia inajua ni mzee, lazima awe mzee, tena lazima awe wa kuheshimiwa. Wewe jiulize, ni kweli huyu mtu akikanyaga taifa la Kenya leo, huyu ataheshimiwa ama hataheshimiwa? Si hata mpaka anaenda anakagua ile gwaride la jeshi.
Anakaribishwa na jeshi la Kenya.
Si anakagua huyu ni mzee mwenye kuheshimiwa.
Anakagua jeshi la Kenya.
Huyu anaitwa mzee mwenye kuheshimiwa. Mzee mwenye kuheshimiwa. Mzee mwenye kuheshimiwa. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa. Lakini Mungu anasema ibada hii pia ataikata. Kwa nini anafananishwa na mwizi? Maana Muhammad alifananishwa na mnyang'anyi katika kifo cha msalaba. Huyu kwa nini anafananishwa na mwizi? Sikiliza ni kwa nini. Huyu anawaibia watu kweli, lakini anawaibia Wakristo kweli kwa siri.
Kwa siri, Kwa siri, tena kwa upole, tena amejifananisha kabisa na Yesu.
Na kwa upole.
Nabii Muhammadi yeye ni wa vita, ni mnyang'anyi. Na ukisoma historia ya Muhammadi, kazi yake ilikuwa vita. By the way, soma kila mahali katika historia yake. Maisha yote ya Mtume Muhammadi yote ilijaa vita. Ndio unasikia ni mnyang'anyi. Lakini huyu ni wa amani, mwizi ambaye anakuibia akikupuliza puliza, huwezi kujua huyu. Nataka nikuonyeshe amewaibia watu ukweli kwa njia gani.
Akusaidie.
Wakristo wote wamejaa kwake. Yesu akasema, tafadhali, ibada akikupata hapa anakata, pamoja na ibada ya mkia anakata. Huyu kwanza, kitu cha kwanza amewadanganya Wakristo wa leo kwamba mtu akifa anaenda mbinguni. Huyu si unitolee katekisimu kama uko nako hapo.
Iko
Nataka nionyeshe ukweli ambao huyu amewanyang'anya Wakristo, na usije ukafikiria wewe huendi Katoliki, hauko hapa. Nataka nikuonyeshe leo hii wote Wakristo leo hii wengi 99% wako katika ibada ya mzee mwenye kuheshimiwa, misa. Hii misa kutolewa kwa ajili ya wafu. Nafikiri kurasa kuangalia, alafu niandalie pia habari za mwombezi. Ya pili, huyu amewadanganya Wakristo haswa Wakatoliki kwamba mtu anaweza kuenda kwa kitubio na akasamehewa na mwanadamu wakufa. Ya tatu, huyu amewafundisha Wakristo wa leo Maria ni muombezi. Fungua ukurasa wa 129 ama kule nyuma kwa sala ya Maria. Nataka tuonyeshe tu ukweli ambao huyu amewaibia watu, lakini kwa yani wameibiwa tu, hawezi kujua. Sawa, soma tu hiyo. Sikia, muombezi amewadanganya watu kwamba muombezi kabisa kabisa kwamba ni Maria Mtakatifu. Hebu soma andiko hiyo usikie.
Kurasa 33 kutoka Katekisimu.
Tena sio andiko la Mungu hiyo. Hiyo sio Biblia tunasoma, ni kitabu chake huyu, Catechism ya maswali na majibu. Hebu soma hiyo usikie.
Inatokana na Katekisimu ya Kanisa Katoliki, kurasa ya 33.
Hebu soma. Tunampenda.
Tunampenda sana Maria kwa sababu
Nataka usikie sasa. Tunampenda sana Maria kwa sababu gani?
ni mama yake Yesu, na pia
Kwa sababu ni mama yake Yesu, na pia
na kwa sababu yeye ni mama yetu yetu huko mbinguni, huko juu mbinguni, mbinguni.
yeye ni mama huko huko juu. Wapi? Halafu kuiweka
Inasema kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako utakukumbusha umuombe kila unapokwenda kulala na uamkapo.
karibu kutakukumbusha kila hata
Atakuwa pamoja nawe
Maria atakuwa pamoja na wewe.
na kukulinda.
Na ndio unaona watu wamejaa, na ni watu ambao wako na akili timamu. Sikia, watu ambao wamevaa suti watabeba kitu inaitwa rosario, wanabeba kuiweka picha ya Bikira Maria hako karosario katakukumbusha umuombe, yeye atakuwa pamoja nawe. Maria atakuombea kwa Yesu. Hiyo ni uongo, kwa maana Maria amekufa, yuko kaburini, anangojea Yesu aje amfufue. Hawezi kuwa muombezi. Muombezi wetu ni nani? Ndio tujue ukweli katika Biblia kwamba muombezi wetu ni nani, ndiye tujue huyu ametuibia ukweli. Muombezi wetu ni nani? Hebu tusomee kitabu kinaitwa Waraka wa Kwanza Yohana 2 mstari wa kwanza. Hiyo ni Biblia.
Watoto wangu wadogo,
Yesu anasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi,
Lakini kama mtu akitenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba,
tunaye muombezi kwa Baba.
sio waombezi,
Tunaye muombezi kwa Baba.
Yesu Kristo mwenye haki.
Kumbe muombezi wetu kwa Baba anaitwa nani?
Yesu Kristo mwenye haki.
Mwenye. Unaona, ametuibia ukweli huo.
Na Timotheo wa kwanza, mwalimu, mwombezi ni mmoja.
Hebu soma hiyo.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Tulia mwalimu.
Utakuja tu utauliza, nitakujibu hapa. Kwanza Muhammad amekufa, hakuji mahali popote. Wewe tulia tu, naona hauko sawa. Ukiwa na swali utakuja hapa nyuma. Utakuja hapa nyuma. Hebu soma hiyo.
Timotheo kwanza 2:5. Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu Ni mmoja.
ni nani? Nani?
Mwanadamu Yesu Kristo, ambaye alijitoa mwenyewe.
Ambaye alijitoa mwenyewe
kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utaokusudiwa kwa majira yake.
wenye Tena ndiye anayetuombea.
Anayetuombea.
Huyo ndiye Yesu, ndiye mwombezi wetu. Yesu Kristo ndiye mwombezi wetu. Lakini hakutosheka na hiyo. Mzee mwenye kuheshimiwa akaona lazima pia na yeye kama nabii afundishaye uongo alivyoiweka siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa kwamba ndiyo siku ya ibada, naye huyu akaweka siku yake ya ibada. Soma Catechism ukurasa wa 135 tuthibitishe kabisa. Akaweka hapo. Wakristo wote wanaoenda kanisa Jumapili wako katika ibada ya mzee mwenye kuheshimiwa, ndiye huyu. Hiyo haina tafadhali. Wacha yeye mwenyewe ajisemee kwamba yeye kabadilisha. Nataka usikie.
Amri ya tatu.
Amri ya kwanza, unaposikia anasema ati amri ya ibada ni ya tatu, hiyo ni uongo.
Ndio.
Ni kwa sababu yeye katika amri zake 10 alitoa ya pili, akatoa kabisa. Ukisoma Catechism ukurasa wa 127, hakuna amri ya pili ya Mungu inayo wakataza walimwengu kuchonga sanamu. Hiyo ametoa. Ndio unaona amri ya nne ya Mungu inayowaita watu kufanya ibada siku ya Sabato ametoa. Yaani ya nne inakuwa ya tatu. Ya pili ya Mungu ametoa kabisa. Hebu soma usikie.
Amri ya kwanza, utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake. Amri ya pili ya kanisa Katoliki Inasema usilitaje jina la Mungu bure.
soma. Usilitaje jina la Mungu Hakuna amri ya pili ya Mungu inayosema hivyo.
bure.
Hiyo kwa mujibu wa Mungu ni amri ya tatu. Sasa tuachane na hiyo, nataka tuende kwenye pointi. Amri ya nne, kwa maana tumeona hapa ibada ni tatu. Usije ukafikiria, unajua unasikia watu wanasema ati mimi naweza enda kanisa wele siku yoyote. Hauwezi, hauwezi. Na kama wewe ni kidume kweli, anza kanisa Wednesday tuone. Hauwezi, maana Yesu anajua ibada ni tatu ndani ya msalaba. Hakungekuwa na nne, kungekuwa na mtu mwingine wa nne hapo kusulubiwa. Hii ni siri ya misalaba mitatu. Wanadamu wote lazima hii ingefanyika hivyo. Ibada, nasikiza, huyu mnyang'anyi asingesulubishwa upande huu. Huyu lazima angesulubiwa upande huu, kwa maana mnyang'anyi ni nabii afundishaye uongo na siku yake ya ibada. Unajua hatukusoma, wacha tusome Qur'ani tuwaonyeshe.
Ndio.
Unisomee kitabu kinaitwa Qur'ani, usome 62 mstari wa 9. Wacha nikuonyeshe. 62 mstari wa 9, Qur'ani 62 inaitwa Suratul Jumua 62 aya yake ya 9. Nataka nikupe hii ya Kiswahili ndio usome vizuri. Usikie, anasema siku yake ya ibada nabii afundishaye uongo ni gani? Nataka usikie. Yesu anajua hii, na ndio maana amesema siri ya misalaba mitatu ikuja ihubiriwe hapa Ruaka. Nataka usikie. 62 aya yake ni ya 9, ndio hii hapa. Enyi mlioamini hapo. Hebu sikia. Nabii afundishaye uongo siku yake ya ibada gani?
Inasema hivi, enyi mlioamini.
Enyi, sasa huyu ni Mtume Muhammad anaambia Waislamu, enyi mlioamini,
ikiadhiniwa
Unaposikia kukiadhiniwa ni ile unasikiaga kwa msikiti, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hiyo ndio inaitwa adhana. Sasa anasema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala. Hebu soma.
Ukiadhiniwa sala siku ya Ijumaa.
Siku gani?
Siku ya Ijumaa.
Mfanye nini?
Nendeni upesi.
Waislamu wanaambiwa Friday. Friday, kwa maana Nabii Muhammad ameweka siku hiyo kuwa ndio yake ya ibada kama Alivyosema mnyang'anyi. Sikia, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi mkafanyeje?
Kwenye dhikri ya Mwenyezi Mungu,
Kwenye huko msikitini. Ehe, muache.
na wacheni biashara.
Si unaona hata wanaacha. Wewe unafikiri unaweza enda duka ya Muislamu upate anafanya yani adhana imetolewa kwa msikiti alafu akuuzie? Si anafunga biashara? Ni Muhammadi nabii afundishaye uongo aliyosema hiyo. Hebu soma.
Hayo ni bora kwenyu lau kama mnajua.
Alafu ehe,
Inaendelea kusema, na itakapokwisha sala,
sala ya Muhammadi adhana itakapoisha, mwanasema tawanyikeni,
tawanyikeni katika nchi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu,
murudi katika ardhi, mutafute fadhila za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo siku ya ibada ya huyu ni lini?
Ijumaa.
Sasa rudi katika katekisimu, mzee mwenye kuheshimiwa, tusikie ukurasa wa 135, tusikie. Ibada ni tatu, wewe hauwezi ongeza ya nne. Hata ukisema siku ni siku, huwezi enda kanisa madi, hakuna mpaka Yesu arudi, ibada zitabaki hizi. Kwa nini? Ni siri ya misalaba mitatu, na Yesu akasema kichwa atatupa, atakata atupe. Nataka nikuonyeshe kwa wale ambao hawakuwa kichwa, kichwa ndiyo hii kichwa, ibada ya kichwa ndiyo hii, ibada ya mzee mwenye kuheshimiwa kitakatwa. Tumesoma kwa Biblia. Mkia ndiye huyu, mkia utakatwa, mkia utakatwa. Nafikiri tumeangalia hii na tumeona hiyo ibada ya mkia itakatwa pia. Hii ibada ni ya nabii afundishaye uongo, lakini ibada ambayo Yesu anataka ni hii ibada ya hapa kwa mwili. Hiyo ndio nitakayemalizia nayo. Kwa hivyo usiondoke, maana hapo ndio Yesu anataka ukue. Kwa hiyo ibada ya mzee mwenye kuheshimiwa hii ni ibada ya mzee mwenye kuheshimiwa ya nabii afundishaye uongo. Siku ya ibada ya mnyang'anyi, Friday, mzee mwenye kuheshimiwa. Sikia, ehe, hebu soma andiko hiyo. Unasoma kwenye Catechism kurasa wa 135, amri ya tatu.
Katika Agano la Kale, la Kale, Mungu aliitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko.
Katika agano Kumbe huyu, sikilizeni, ndio maana tumesema huyu anafananishwa na mwizi. Kwa nini? Anawaibia watu kwa siri. Huyu hata hakuwauliza Waislamu. Huyu aliwaambia nyinyi Friday mkuje, maana huyo ni wa vita, huyo hata hawaulizi. Lakini huyu anawaibia kwa siri. Sikiliza vile anasema katika kitabu chake.
Katika Agano la Kale, Mungu aliitenga siku ya saba
Katika Agano la Kale, nataka usikilize ujanja kwamba Mungu na anajua kabisa ni Yesu aliitenga siku ya saba,
iwe siku ya mapumziko
na siku ya saba akajua kabisa ni siku ya mapumziko kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe Mungu
kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
Akafanyaje?
Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu,
Ehe. Kwa hivyo anasema huyu kwamba siku ya saba ama ibada ya katikati ilikuwa kweli ni siku maalum ya kufanya ibada na kumwabudu Mungu. Ehe.
ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Na lakini sasa sikiliza ujanja katika Agano Jipya.
Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumosi, Jumapili.
Ehe. Soma mwalimu vizuri mwalimu.
Inasema katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
Ehe. Katika Agano Jipya na kuwa siku ya
Jumapili, siku ya kwanza ya juma.
Kumbe mfalme mzee mwenye kuheshimiwa kabadilisha yeye siku ya ibada ya Mungu ikawa siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili. Sio sisi tumesema, yeye amejisemea.
Kwa sababu ndiyo.
Kitabu yake ni hii, sijui kama unaiona hiyo yako kwa kitabu hiyo ndio yake. Ndio maana sisi tunasoma yake na tunaonyesha Biblia ukweli uko wapi. Sikiliza, hiyo ni nyingine. Nataka nikuonyeshe vile anavyowaibia watu kwa siri. Ndio maana sikilizeni, Wakristo wote ambao wako katika ibada ya mzee mwenye kuheshimiwa, haswa siku ya Jumapili na ibada yake, Mungu anasema Ibada ya kichwa atatupa, ibada ya mkia ya nabii afundishaye uongo atatupa. Unaweza kufikiria ni mchezo. Huyu anasema katika kitabu chake pia, The Catholic National, July 1895, the Pope is not only the representative of Jesus Christ, but he is Jesus Christ hidden under a veil of flesh. Amesema hivyo, yeye ni Yesu. Ndio unaona anapelekewa ibada, yeye anapelekewa ibada. Unaweza kuona kama ni mchezo, kama hatuelewi, lakini ibada kweli inamuendea yeye. Ndio unaona yeye amechukua jina la Mungu Baba Mtakatifu. Hebu soma katika ukurasa nafikiri wa 55 ama 67, uangalie Baba Mtakatifu nani huyu. Amefanya hiyo kama vile Muhammad naye alivyochukua na anavyopelekewa ibada.
52.
Hebu soma.
Baba Mtakatifu ni nani?
Wanauliza Baba Mtakatifu ni nani?
Baba Mtakatifu ni mrithi wa mamlaka ya Mtakatifu Mtume Petro.
Sasa nataka tuulize kitabu hicho kidogo, maana ndicho tunasoma. Wanasema Baba Mtakatifu ni mtume, ni mrithi wa mitume Mtakatifu Petro. Ehe, aje ati Baba Mtakatifu ni askofu wa Roma, anaitwa the Bishop of Rome, the Pope.
Inaendelea kusema ni askofu wa Roma, wa Roma,
Huyo ndiye Baba Mtakatifu.
Wa Mtakatifu.
Sasa nataka tuulize Biblia, Baba Mtakatifu ni nani? Ikituambia Biblia kwamba Baba Mtakatifu ni Bishop of Rome, tutakubaliana na wao. Wacha tuulize Biblia 17, soma 11. Usome 17 mstari wa 11, kitabu cha Yohana Injili. Uanzie mstari wa kwanza alafu uruke.
Inasema mstari wa kwanza.
Soma.
Maneno hayo aliyasema Yesu,
Yesu kuna maneno aliyasema,
akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Tulia. Akainua macho Yesu sasa akaelekea mbinguni. Mbinguni ni nani anakuanga huko? Wacha tusikie atamhitaji.
Akasema,
Mstari wa 11.
Inamaliza hapo.
11.
Hapo mzuri mwalimu wangu.
Hebu soma.
Akasema, Baba, saa imekwisha fika.
Ehe. Yesu akasema, ehe.
Baba, saa imekwisha kufika.
Soma sasa 11 usikie.
11. 11 inasema, wala mimi
Ehe. Yesu sasa anasema wala mimi sasa, na ameangalia juu, ukumbuke, anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wanadamu wamo ulimwenguni.
simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Sasa Yesu anasema naja kwako. Nani?
Baba Mtakatifu.
Kumbe Yesu alikuwa anasema anaenda mbinguni kwa Baba Baba Mtakatifu wa mbinguni, si ni Mungu?
Mtakatifu. Ndio.
Lakini wamesema Baba Mtakatifu ni askofu wa Roma. Jina la Mungu akachukua. Makanisa yote ambayo wako na mtu anaitwa Baba Mtakatifu wamemkosea Mungu, ibada ya mzee mwenye kuheshimiwa. Makanisa yote yako na mtu anaitwa Reverend, Reverend, Reverend Kamau, Reverend Njoroge, Reverend Wanjiru, wote wamekosea Mungu. Sikia, Reverend ni jina la Mungu. 111 mstari wa 9, 111 verse number 9 ama number 12, angalia.
111 Psalms. Psalms 111 verse
Kitabu kinaitwa Zaburi, Thaburi 111 muhari wa 9, thikiriria.
Mstari wa 9.
Ehe.
He sent redemption unto his people.
Yesu anasema ati God sent redemption to his people.
He has commanded his covenant.
God has commanded his covenant forever.
Holy and reverent is his name.
Rudia.
Holy.
Kwa hivyo jina la Mungu la kwanza ni gani?
Holy.
Holy Father. Hiyo ndio jina la Mungu la kwanza, na huyu amechukua jina hiyo. Ehe, la pili Reverend, Reverend.
And reverend.
Jina la pili la Mungu ni gani? Reverend.
Reverend is his name.
Hiyo ni majina ya Mungu. Kanisa yote kuna Reverend, hama bio kabisa kabisa kabisa, sikudaganyi. Kama kuna mtu anaitwa Reverend kwa kanisa, hama kabisa. Mwanadamu akufa hawezi kuchukua neno la Mungu, ni makufuru makubwa, ni makufuru. Sikia, nataka nikuonyeshe sasa, usiende kabla hatujaangalia ibada ya tatu. Hii sijaweka moto. Mtu mmoja aniwekee hii. Lazima inazima bio bio. Tuangalie. Unaweka wapi? Weka upande huu. Weka pale, lakini uangalie. Na ndũkagũithie kĩndũ.
Sawa.
Usinini, maana hapa kuna vitu vingine zinaendelea. Usi twist twist. Naona sawa. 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 Fikiria sasa. Vizuri. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye huyo, na unaweza fikiria ni mchezo. Huyu anaheshimiwa. President yeyote ukichaguliwa kama rais lazima uende kwake. Hata Kasongo kaenda kwake. Maana ni mzee mwenye kuheshimiwa, wanadamu wote wanamheshimu. Biblia ikajua kweli ni mzee. Wewe jiulize, ni mzee mgani mwingine anaheshimiwa duniani? Na Biblia inajua sio mama, ni mzee. Na pia tena ni wa kuheshimiwa. Na Biblia haiongeangi mambo ya siasa, yenyewe inaongelelea habari za dini. Unaona? Hakuna mwingine. Kwani kuna kanisa ingine iko na mzee wa kuheshimiwa? Hakuna. Sikia. Alekia, tadolera wega. Uiangalie tu isi, maana itazima saa hii tu. Hapo. Hapo iko sawa.
Hapo iko sawa.
Sitaki. Ay. Hii laptop brother itazima. Hapo sawa. Vizuri. Asante. Kwa hivyo mzee mwenye kuheshimiwa ndiye huyo. Ibada hizi mbili Mungu anasema atakataa. Ndio unaona mwizi aliyekuwa msalabani, watu wote wanaoenda kanisani Jumapili, Mungu anajua kabisa kuna watu wa Mungu hapo. Ndio unaona ujumbe huu unapowapelekewa, ndio maana mumekaa. Umeona Muislamu amekaa. Muislamu mara zote hawezi kwanza, akisikia mahali kunasemwa Yesu ni mwana wa Mungu, anasema mbingu imekaribia kupasuka, hawezi karibia. Sasa ndio unaona huyu wakati alipomuona Yesu hata hakuomba msamaha. Yeye alisema wewe kama ni mwana wa Mungu shuka ujisaidie. Hakuonyesha hata compassion. Huyu ni ibada yenye kiburi, ni ibada ambayo Mungu anasema watu wote watakaopatikana katika ibada hii watakatwa kabisa, watatupwa mbali. Lakini hapa watu wengi wako katika ibada hii wamedanganyika tu kwa siri na Baba Mtakatifu. Watu wengi ni wa Mungu ambao wanaenda kanisani hapa siku ya Jumapili, wengi wako hapa, lakini mpaka Yesu awaite. Ndio maana sisi tumekuja katika na ujumbe huu. Wengi wanakubali, wanaambia Yesu, kweli tumekuwa katika habari mbaya, tunaomba tu utusamehe. Ndio unaona huyo mwizi. Hebu nisomee kitabu kinaitwa Yohana 19, usome 32 ama 39, usikie. 19:39, kitabu cha Yohana.
Yohana 19:32.
Hebu soma.
Maandiko yanasema,
Ama 23 mstari wa 39 Luka. Nafikiri hiyo ndio nzuri. Luka 23 verse 39. Tuangalie. Nataka tuangalie Luke chapter 23 verse number 39. Tuangalie vile hawa wawili walivyomwambia Yesu.
Inasema hivi. Inasema, na mmoja wa wale
Mmoja wa wale wahalifu,
waliotundikwa
mmoja wa wale wahalifu waliokuwa wametundikwa msalabani pamoja na Yesu, mmoja wao alifanyaje?
alimtukana. Alimtukana.
Huyo mwenye kumtukana ni huyu anaitwa mnyang'anyi. Ibada ya Friday, ibada ya nabii afundishaye uongo, ibada ya mkia, ibada ya Waislamu. Wakasemaje?
Alimtukana akisema, je, wewe si Kristo?
Je, wewe si Kristo?
Jiokoe nafsi yako na sisi.
Na ndio maana Biblia ikasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:22, yeye anayemkana kwamba Yesu sio Kristo, yeye ni muongo.
Ni muongo. Ni muongo.
Kumbe anasisitiza na anatimiliza unabii wa Biblia kwamba ibada ya mkia ni ya nabii afundishaye uongo.
Uongo.
Mwaisikia hiyo? Huu ujumbe huwezi sikia makanisani, hata Waislamu, hata wachungaji wengi hawaelewi kwa njia hiyo. Hii ni siri kubwa katika msalaba. Ndio unaona hakungesulubiwa wanne. Sasa nikuulize, kwa nini huyu alikuwa mnyang'anyi? Kwa nini mnyang'anyi akasulubiwa na Yesu? Kwani mnyang'anyi ndiye amefanya dhambi kubwa kuliko hata muuaji? Si angesulubishwa muuaji basi? Hangesulubishwa muuaji pamoja na Yesu, lazima angekuwa mnyang'anyi. Kwa nini? Anatimiliza unabii wa Nabii Muhammad huyu.
Hebu tuendelee na andiko tusikie vile alisema.
Inasema, lakini yule wa pili akamjibu akamkemea
Yule wa pili sasa akamjibu huyu, huyu akamjibu huyu, akamkemea Ndio naona watu wote wa Jumapili wanajua kweli Uislamu umepotea, lakini hawajui hata wao kuna kitu
akisema, wamekosa.
Kuna kitu wameibiwa na mzee mwenye kuheshimiwa. Kwa hivyo huyu akamkemea huyu.
Wewe umuoni hata Mungu, humwogopi hata Mungu.
Wewe ati rudia, rudia.
Wewe
Anamwambia huyu, wewe
humwogopi hata Mungu.
humuogopi wewe hata Mungu. Kumbe watu hawa wanaoenda kanisani Jumapili wote wanajua Yesu ni Mungu, Si wanaiba kanisani?
Mungu. Ndio.
Si wanasema hivyo? Kwa hivyo kumbe Biblia ni ya kweli. Huyu alijua huyu ni Mungu na anajua ako katika makosa. Sasa sikiliza, kuna kitu sasa anafaa afanye ndio aokolewe. Sikia ni gani?
Nawe u katika hukumu hiyo hiyo.
Nawe Kwa hivyo huyu akamwambia wewe uko katika sisi tuko katika hukumu hiyo hiyo.
Inasema, nayo ni haki kwetu sisi,
Aje? Kumbe sisi wawili ni haki yetu kuwa hapa kwenye msalaba.
kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu.
Kwa hivyo hata huyu anajua katika habari zake za wizi. Na mimi nataka usije ukafikiria huyu ni mwizi mimi nazungumzia. Nazungumzia kuhusiana na mzee mwenye kuheshimiwa aliyewaibia watu ukweli. Sasa kuna kitu anajua kwamba makosa yake anayo. Sasa watu wa Jumapili, mpaka utakapoelewa kwamba mimi kwenda kanisani Jumapili makosa, mpaka uelewe hiyo. Hapo alipokiri hiyo, alafu usikie
Bali huyu hakutenda lolote
huyu hajawahi kutenda lolote Lisilofaa.
lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Kisha akasemaje? Ewe Yesu, nikumbuke Utakapoingia katika ufalme Ndio unaona watu wote hapo mmejaa.
wako.
Kumbe ujumbe huu unawafaa watu kama nyinyi, kwa maana Yesu anajua mutaweza kusikiliza na mkakubali ukweli wake. Mkikubali, sikiliza Yesu atamwambia aje, atawaambia aje hata na nyinyi. Sikia, endelea na andiko.
Yesu akamwambia, amin,
Mwalimu. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nawaambia, nakuambia,
nakuambia, leo hivi
leo hivi
utakuwa pamoja nami peponi.
Utakuwa pamoja nami wapi?
Peponi.
Yaani huko paradiso. Ina maana Yesu alikubali kusikia maombi ya huyu.
Ndiyo.
Wakristo wa leo ambao wako katika ibada ya mzee mwenye kuheshimiwa, Wakatoliki, makanisa yote yanayofanya ibada siku ya Jumapili, maana tumesema siku ni tatu za ibada. Friday ya mnyang'anyi, nabii wa uongo Muhammadi. Saturday ya Yesu. Sunday ibada ya mzee mwenye kuheshimiwa. Sasa tunauliza, maana tumemalizana na ya huyu na ya huyu, wacha tuingie kwa ya hii, kwa ya Yesu, tujue kabisa kama ni Saturday ama kulikwenda kwendaje. Hii ndiyo ibada ambayo haitakatiliwa mbali. Kichwa itatupwa, mkia utatupwa, mwili utabaki. Ndio maana leo nataka nikuonyeshe Yesu ndiyo mwili wa kanisa. Nataka nikuonyeshe. Sikia, huyu ni mzee mwenye kuheshimiwa, hata na habari zake za mwenye nabii afundishaye uongo. Wafalme wote wa dunia wanataka hizo vikundi viwili, mzee mwenye kuheshimiwa na nabii afundishaye uongo. Unaona vile wanadai, wanaelewana katika habari hizo, wanaelewana. Sun worship huyo, wote viongozi wa dini wanashirikiana. Ndio maana nikasema marais wote duniani, marais wote lazima wakubaliane na ibada yake. Anaitwa mzee mwenye kuheshimiwa, mzee mwenye kuheshimiwa ndiye huyo. Nataka uone vile anaandika hapa. Do not fear, put your trust in him. Akisema speaking of Christ. Lakini the life-giving power of his light is an incentive of building a new world order. Munapo na mimi nataka kesho msikose hapa, maana nataka nizungumzie kuhusiana na hidden agenda na new world order.
Nikasema juzi, nikasema tu kidogo, wewe kama uko na kitambulisho ambacho ni kile mzee, uende kwa cyber uphotocopy ile colored mara kama 20 na ulaminate. Maana ukipoteza kitambulisho hicho chako leo hii, watu wanapewa vitambulisho ambavyo viko na kale ka kitu ya SIM card. Tafadhali kesho usikose New World Order, nini kinapangwa, habari za Ebola kesho, habari za ni nini dunia hii inapangiwa katika habari za economic crisis, New World Order, mwenye kiongozi wa New World Order, zote vitu hizo zinapangiwa Vatican. Climate change hapo, new climate clock hapo, kesho New World Order sikose. Now the New World Order is based on just ethical and economic relationship. Kwa hivyo hii ni ajenda yake, economy paralysis. Naposikia mambo ya Ebola, nilisikia Wamunyoro kidogo anaelewa. Anasema hapa mbele kuna kitu kinakuja kufanyika, watu hawajui. Hata sisi watu wa Mungu tu wanaosoma unabii wa Biblia wanajua hii lazima iangushwe. Ndio maana tumesema hapo mara nyingi, wewe kama haujajenga ushago, tafadhali anza kusave pesa ujenge ushago. Maisha ya town huyu anakuja kuyaweka bio, yani kuyaweka vibaya. Mambo itakuwa ngumu katika habari za maisha ya leo. Nataka usikie. Anasema hivi, the Pope, mnyama wa nne, mzee mwenye kuheshimiwa, has power to change times, to abrogate laws and to dispense with all things, even the precepts of Christ. Ati huyu ako na uwezo wa kubadilisha hata sheria za Yesu.
Na majira.
Na kumbe ndio maana tumesoma hapo kwa kitabu chake, siku ya ibada kabadilisha kutoka Jumamosi akaiweka Jumapili, kwa maana anadai hivyo katika kitabu chao hapo, anadai hivyo, he has that power.
Jumapili.
Mungu alijua atabadilisha. Wapi? Danieli 7:25. Mungu anajua.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Anza vizuri.
Naye
Danieli 7 mstari wa 25.
Danieli 7 mstari wake ni 25.
Mungu alijua akikuja atabadilisha. Hakuna kitu inakujanga Mungu bila kujua. Sikia.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Atakapokuja, unaposikia atanena maneno kinyume cha yeye aliye juu, ni kuchukua jina la Mungu.
Naye
Si amechukua jina Baba Mtakatifu?
Ndio.
Yaani anatimiza unabii wa manabii wote ambao wamewahi andika.
Naye atawadhoofisha
Naye atawadhoofisha watakatifu wake.
Watakatifu wake aliye juu.
Halafu
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Ataazimu kubadili sheria na
majira.
Si unaona hapa? Even times ni wapi nimeona?
Hapo katikati.
He has power to change times. Kumbe Mungu alijua pia. Mungu hata ndiye alitangulia kusema, huyo ni kuthibitisha tu. Sikia. Sikia. The Sunday is purely a creation of the Catholic Church. Hiyo ni vitabu zao ya January 1883. Katika hizo wanaziitanga devotionals na vitabu zao. Sunday is our mark of authority. Wewe usije ukasema wewe ni Mkorino unaenda Sunday, ufikirie uko salama. Hii siku ni the mark of authority wameandika. Unaona bado ndio wanatawala dunia. Kwa nini? Makanisa yote hata kama hawaendi Katoliki wamekubali hiyo. Hivyo tu. Sikia, wanadai. Wanadai aje? Nataka nikuonyeshe wanadai nini. Wanadai. Wanadai. Wanadai aje? Nataka nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe. Kuna kitu kinaitwa the National Sunday Law. Kesho nimesema kwa World Agenda, New World Order. Hapo nitakuonyesha kesho. Hapo nitakuonyesha kesho. Kwa hivyo usikose hapa kesho. Habari za economic crisis, kuuza na kununua, nitakuonyesha mahali ambapo tunaenda. Huyo ndiye mwenye kuleta. Nitakuonyesha hiyo. Nataka sasa tuingie katika, na hii ndiyo sauti ambayo tumekuja kwayo. Mutoke, tokeni kwake. Ufunuo Yohana 18 mstari wa 4. Hii ndiyo sauti inayowaita walimwengu, Waislamu, Wakristo wote wa Ruaka. Kuna sauti inayowaita, tokeni katika ibada ya mzee mwenye kuheshimiwa Na ibada ya nabii afundishaye uongo. Hebu soma andiko hiyo usikie.
18:4 Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana.
Kisha nikasikia sauti nyingine Kutoka mbinguni Ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu.
ikifanyaje? ikisemaje? Oh, kumbe wakati sisi tumeandika kwa YouTube channel tokeni kwake Bible Prophecy, kumbe ni Mungu amesema hiyo. Kwa hivyo ukitaka kufuatilia mafundisho hayo, bado narudia, unaingia kwenye YouTube unaandika Bible, yani tokeni kwake Bible Prophecy. Sasa tunaangalia msalaba wa katikati, msalaba wa katikati.
Ama sauti kuu, ama sauti kuu milimani.
Aya, asante. Sauti Kuu Mlimani, unaandika hivyo kwa YouTube utapata Sauti Kuu Mlimani. Sikia, nataka nikuonyeshe msalaba wa katikati. Huyo ndiye alisulubiwa, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndiye alisulubiwa. Nataka usome Yohana 10 mstari wa 9 usikie.
Yohana 10 mstari wake wa 9.
Ehe.
Yohana Injili.
Kwanza amesema yule ambaye anaingia mlangoni katika mstari wa kwanza kwamba yule ambaye anaingia mlangoni anakwea penginepo, lakini sio mlangoni. Yeye ni mwizi naye ni mnyang'anyi.
Ni mwizi naye ni mnyang'anyi, Ni mnyang'anyi.
Sasa Yesu ni nani? Ehe, mstari wa 9.
Mimi mstari wake ni wa 9, Yohana 10. Yohana 10:9.
Soma.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi.
ataokoka,
Kwa hivyo watu wa hapa Ruaka tunawaita waingie katika mlango wa katikati, katika msalaba wa katikati, kwa maana mtu akiingia katika mlango huo atafanyaje?
Na ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Ataokoka. Ehe, ataingia na kutoka, alafu atapata.
Malisho.
Soma 2:12 ama 2:1 na 2, waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka kwanza wa Yohana barua wake
Yesu ndiye muombezi wetu, tumesoma. Watoto wangu wadogo, wacha nisome.
inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Ehe. Msifanyeje? Na tunaye nani? Mwenye halafu kwa wala bali za huyo ndiye Yesu, huyo ndiye msalaba wa katikati, huyo ndiyo mwili. Ndio maana Yesu akasema wale wa ule upande wa mzee mwenye kuheshimiwa, kichwa utakatwa, mkia utakatwa. Hebu nisomee kitabu kinaitwa Mathayo 7:14.
Mathayo 7:14 maandiko inasema
Yesu amesema ndiye
yeye ndio mlango.
na mlango wake sio mpana. Hebu soma andiko usikie.
Mathayo 7:14, bali mlango ni mwembamba,
Bali mlango, hebu anzia mstari wa 13 ama 12.
ingieni kwa kupitia mlango huo mwembamba.
Anzia 13 ama 12.
Inasema hivi, mstari wake ni 12, basi yeyote myatakayo mtendewe na watu, basi yeyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi mtendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Ehe. Hebu soma. Ehe. Ndiyo. Sawa. Halafu
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Yesu anasema ingieni kupitia mlango ulio mwembamba.
maana mlango ni mpana
Kumbe katika ibada ya mzee mwenye kuheshimiwa, si Wakristo wote hao wamejaa wa Jumapili, si Waislamu wamejaa?
kabisa. Ndiyo,
5.7 million watu, 5.7 million ni Waislamu hapa Kenya.
huo sio mwembamba.
Ukienda dunia mzima 2.25 billion people Waislamu. Mlango mpana. Hebu rudia hapo 13.
Yohana 7, Mathayo 7:13, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Ehe. Ingieni kupitia mlango ulio mwembamba.
maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotovuni.
Mlango iendayo wapi? Mstari wa 14.
14 inasema, bali mlango ni mwembamba na yeye ndio mlango
Bali na Yesu ndiye na yeye ndiye katika msalaba wa katika, na yeye ndiye mwili.
katikati mwili, na njia imesonga, na njia imesonga
Anasema mlango ni mwembamba. Ehe. Kumbe ukiamua ni kukubali ibada hii ya Yesu, ni njia imesonga. Kusonga ni kukundera, si ndio? Hiyo njia imesonga.
iendayo uzimani, uzimani, na waingiao ni wachache,
Tena inaenda wapi? Nao soma vizuri, sio waigiao nao.
nao waionao ni wachache.
Sikieni, kuiona Afadhali wewe umekuja leo ukasikia, hata haujaingia. Wenye kuiona na kuisikia ni wachache. Sasa niambie kuipitia hiyo njia.
Mwalimu, kusimama hapa ni bahati.
Kusimama kwenyewe ndio unasikia, kuona ni wachache. Maana nyinyi mko wengi kweli? Mko wachache.
Hapa ni wachache.
Sasa anasema kuiona peke yake ni wachache wanaona. Sasa niambie kuingia na kuipitia, kama kunaye atapita hapa. Hakuna. Na kama kunaye Mungu amsaidie sana. Kuiona wachache, si wamepita wengi huku hawezi ona hii njia.
kabisa, Wanapita pita tu.
Waionao wachache, watakaopita Yesu hata hakusema, hata mimi sisemi. Wenye kupita hata tusiseme, Mungu tu aweze kuwajalia wanafunzi wake. Sikia, hii ndio siri ya misalaba mitatu. Hii inaitwa siri ya misalaba mitatu. Nabii afundishaye uongo, mzee mwenye kuheshimiwa, ibada hizo mbili zitakatwa. Ibada itakayosimama inaitwa ibada ya Yesu Kristo, ibada ya Yesu Kristo. Wangapi wamefurahia ujumbe? Nataka nione hiyo. Vizuri sana. Mimi nataka kabla na usiende kabla hatujaomba, maana ujumbe huu ni wa Yesu na ujumbe wa Yesu hauna mchezo. Ibada ya Friday tumeona Yesu alikufa Friday. Ibada ya Friday inaitwa ya ibada ya Nabii Muhammad. Na kwanza huyu amesema Yesu hajakufa, ndio maana akachukua Friday huyu. Hakuna Muislamu, labda wengine wanaitwa Wahamadia, hao ndio wamekubali. Unajua kuna watu hawajui kwamba Waislamu wako na madhehebu. Ati Wakristo, nyinyi Wakristo mnakuwaga na madhehebu, hata Waislamu wako na madhehebu tena mengi, sio moja. Ibada ya Friday, ibada ya nabii afundishaye uongo. Ibada ya Yesu, Sabato takatifu. Tumuulize Yesu, ni kweli wewe Yesu ulifanya ibada Sabato, Saturday? Wapi? Luka 4:16 soma. Huyu tushaona kabadilisha, tumesoma vitabu zake. Huyu tumesoma Korani kweli. Hebu soma hiyo. Ulikuwa ushatoka eh? Luka 4 mstari wa 16.
Kidogo tu.
Hebu nikupe hii. Soma tu hapa kwa simu. Umeshafika. Luka 4 mstari wa 16. Soma andiko hiyo usikie.
Luka 4:16.
Wewe Yesu, huyu tumeona na amejisemea, kabadilisha ibada to Sunday. Huyu naye akajiwekea, anasema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, Friday, watu waende msikitini. Wewe Yesu, ulikuwa desturi yako kufanya ibada lini?
Luka 4:16.
Soma.
Akaenda Nazareti.
Yesu, hii kwanza Agano Jipya. Yesu ni wa Agano Jipya. Akaenda Nazareti.
Akaenda Nazareti.
Hapo Na siku
alipolelewa. ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Hiyo ndio ilikuwa desturi ya Yesu. Every Sabbath anaingia kanisa ama sinagogi, anafanya ibada hapo. Hivyo ndivyo alivyowaachia mitume. Tunauliza Yesu, ulimaliza Sabato, halafu sasa tuingie kwa Jumapili. Ulimaliza, hiyo ilikuwa ya Agano ya Kale ama tuendelee kutunza? Soma Waibrania 4 mstari wa 9. Kama utasema tuendelee, mimi siwezi ondoka. Siwezi kuondoka.
Waibrania 4:9.
Hebu soma 4 mstari wa 9.
Basi imesalia raha ya Sabato.
Waibrania. Kumbe haijaisha. Imefanyaje?
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Imesalia ya Sabato kwa watu wa Mungu.
raha Kwa hivyo, na ndio maana tuliposoma katika Zekaria, kumbuka Zekaria alisema atasema hawa ndio watu wangu. Mafungu mawili yatakatwa kabisa. Nafikiri sasa tumemaliza ujumbe. Nataka tu tuweze kuomba na msiende kabla hatujaomba tafadhali. Kesho nafikiri jana nilikuwa nimezungumza kwamba tukipata mahali hapa tungesoma, lakini
Mwalimu, pia tungeangalia Sabato na Sunday kwa hii good news iko hapa.
ndio Ni vizuri by the way, wacha niwaonyeshe.
Najua watu bado hawajui Sunday iko kwa Biblia.
Kidogo tu niwaonyeshe.
Ndio.
Sasa mtu anaweza kuuliza ni wapi Sabbath ni Saturday? Ni wapi? Mtu anaweza kuuliza hiyo.
Nzuri.
Tuweke msumari hapo, alafu kila kitu itakuwa imejibika.
Itakuwa wazi.
Sasa nataka niwaonyeshe. Hebu enda katika kitabu kinaitwa Luka 23 mstari wa 52, halafu ufungue ni Good News usome Luke chapter 23 verse number 54. Nataka uanze na ya Kiswahili Biblia uliyokuwa unasoma.
Luka 23 Mstari wa 52 inasema hivi, mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu.
Mstari wa 52. Mtu huyo Sasa Yesu ilikuwa Friday hiyo siku. Yesu akafa saa 6. I mean akasulubiwa saa 6. Rĩrĩa gwakinyire thaa 9, tondu Jesu ambirwo thaa 6 Friday. Gwakinya thaa 9 gũkĩgĩa nduma nene. Kuma thaa 6 nginya thaa 9 kwarĩ nduma, gũtiarĩ na ũtheri. Rĩrĩa gwakinyire thaa 9 Jesu no gũkua akuire, agĩkua. Thigari cigĩũka kũbunja andũ mahĩndĩ nĩgetha makue na ihenya, magĩkora Jesu nĩ akuire. Rĩu rĩrĩa Jesu arĩ mũtharaba-inĩ e mũkuũ rĩ, kuna mtu etagwo Jusufu wa Arimathea agĩthiĩ akĩhoya rũtha kũrĩ Pilato nĩgetha aheo mwĩrĩ wa Jesu. Sikiliza siku, hebu rudia.
Inasema Luka 23:52. Mtu huyo
Yusufu wa Arimathea alienda. Soma mwalimu.
50 mzuri. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao.
Aitwaye wa alafu sawa, Sawa, ndio, alafu
Naye ni mtu wa Arimathea, mji mmoja wa Yahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu.
ndio, alikwenda akataka akafanyaje?
Mtu huyo kwa Pilato kupewa mwili wa Yesu, Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa Mwambani.
Akauzinga kama wapi? Kwa hivyo hiyo siku Yesu alienda, Yusufu wa Arimathea akatoa mwili. Mwili huo akauzinga sanda. Unaona vile Waislamu wanazika, hiyo inakubalika kabisa. Biblia inakubali hiyo. Ndio maana juzi tukawaambia watu wanaochanga mamilioni kununua majeneza waache sarakasi.
Kwa wafu.
Although sanduku pia inakubalika, lakini Waislamu wanafanya vizuri. Hiyo pongezi kwao. Sasa Yusufu wa Arimathea akamuzinga sanda Yesu, alafu akamuzika.
Akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani hajalazwa mtu bado ndani yake.
ambalo Halafu
Na siku ile
siku hiyo Yesu alikufa,
ilikuwa siku ya maandalio.
Ilikuwa siku ya Soma Kizungu tujue siku ya maandalio ni gani.
maandalio.
Hapo hapo mstari wa 54.
Good News Bible.
Soma.
Inasema hivi, Good News Bible, Acts 20, the book of Luke, Luke 23.
Mstari wa 54. Sio Acts. Luka 23 54.
Luke 23 Verse 54.
Soma Kizungu.
It was Friday.
Kumbe preparation day inaitwa Na watu wote wanakubali Yesu alikufa Ndio unaona mnaisema Good Friday.
Friday. Friday.
Yesu alikufa Friday Sasa nataka hapo hapo uendelee tusikie.
kila siku.
Na siku ile ilikuwa
siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio na Sabato kuingia.
ikaanza Sabato ikaanza kufanyaje?
Ikaanza Kuingia.
kufanyaje? Sasa mimi nataka niwaulize, ile siku iko mbele ya Friday mnaita aje? Hiyo inaitwa Saturday. Kumbe Saturday ndio Sabbath ya Mungu. Sasa tunataka tujue ni kweli hivyo ama tumekosea. Yohana 20 mstari wa kwanza tusikie.
Yohana 20 mstari wa kwanza. Yohana Injili 20:1.
Usome Kiswahili na usome Good News.
Hata siku ya kwanza ya juma.
Sasa Yesu alibaki kaburini Saturday, the whole day akabaki kaburini. Lakini Sunday,
Inasema, hata siku ya kwanza ya juma,
siku ya kwanza, kumbe Sunday is the first day of the
week. Mariamu Magdalena.
Kwa hivyo hapo ndani ya Biblia imeitwa siku ya kwanza ya juma. Hebu soma Kizungu tusikie.
Good News Bible, John the Gospel 20 verse 1.
20 verse 1. Inasemaje?
Early on Sunday morning.
Early on
Sunday morning.
Sasa Sunday morning. Sunday morning. Sunday morning ni siku ambayo iko mbele ya Saturday, ya Sabbath. Kwa hivyo Sabbath kabisa kabisa, mtu akitaka tu labda akatae, lakini Sabato Saturday, Sabato takatifu ya Mungu, Saturday. Yesu akasema basi, rudia Waibrania ile mstari wa 9.
Basi imesalia raha kwa, inasema hivi.
Basi
imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Imesalia, haiwezi kuisha. Kwanza nataka niwaonyeshe mpaka mbinguni, mbinguni watu watakuwa wanafanya ibada Saturday tukienda mbinguni. Wewe ikatae leo uniambie utaenda kanisa, utaenda mbinguni gani? Maana tukienda mbinguni Saturday watu watafanya ibada. 66 verse 23 Isaiah.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya.
Sikia, Yesu atakapojenga, yani create a new earth and a new heaven, itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, hata Kumbe katika new earth na new heaven kutakuwa na nini?
na sabato hata sabato. Sabato.
Ni hivyo watu wa Mungu, nafikiri hiyo imekuwa inaitwa siri ya misalaba mitatu. Nafikiri hiyo tumeweza kuiweka wazi. Wangapi wameelewa kitu leo? Vizuri. Sasa juzi tulizungumza hapa, tukawa tunatafuta kashule pale ama mahali ambapo tunaweza kufanyia ibada hapo Saturday, lakini leo bado hatujapata mtu ambaye alienda kutuulizia ili tujue tutalipaje. Tulikuwa tunatamani kesho tufanye ibada hapo, lakini kwa sababu hatukupata, basi mimi naona kwanza wale ambao wanafikiria wangependa, maana kuna mahali tunakusanyika na hapa juu, wale ambao wataweza kesho tutapanga hapa, usiende mbali, tutapanga hapa vile tutaenda kupatana. Maana kesho asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka jioni, tutakuwa tunajifundisha hii maneno sasa kwa undani, maana hapa hatuwezi ongea kila kitu, lakini mahali tutakuwa na muda kesho. Wewe usijali, usijali. Hii ndio tu chance ambayo Mungu ametupa, na hujui wewe ama ujumbe huu utahubiriwa mpaka lini. Sisi tuko hapa, kuna wakati tunaweza fukuzwa ama tutoke ama tuitwe mahali pengine, hivyo tu. Kwa hivyo wakati uko na muda, tafadhali tuungane tu, tuendelee kujifundisha habari hizi, tuelewe Yesu kabisa anataka nini. Akija atupate tukiwa tumejiandaa. Kwa hivyo kama umekuwa mahali pazuri, mimi nashukuru kwa nafasi hiyo, na naomba kabla usiende kabla hatujaomba, usiende kabla hatujaomba, usiende kabla hatujaomba, usiende kabla hatujaomba kabisa. Asante. Kwa hiyo mimi.